Karibu sana, mimi naitwa George Binagi GB Puzzle. Hili unalolitazama ndilo haswa lile ziwa kubwa ambalo umewahi kulisikia ama kulisoma, linaitwa Ziwa Victoria, ziwa kubwa kabisa barani Afrika na hata duniani, ambalo linapatikana katika nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania.
BMG pamoja daima.
Hili ndilo Ziwa Victoria, na kufahamu japo kwa uchache mandhari hapa unaloliona hapa, hili ni jiwe maarufu kabisa ambalo linapatikana jijini Mwanza. Wengi wamezoea kuita Bismarck Rock, lakini jina hilo lilitokana na kansela wa kwanza wa Ujerumani ambaye alikuwa akijulikana kama Otto Bismarck. Ndio maana jina la Bismarck likaanzia hapo, na mawe haya maarufu kabisa jijini Mwanza yakaitwa jina hilo la Bismarck. Lakini jengo hilo ambalo unalitazama hapo, hayo ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza. Milima mizuri kwa mbali unaitazama hapo, mandhari nzuri ya jiji la Mwanza. Jengo hilo refu ambalo unalitazama hapo lilijengwa wakati ule mfuko wa PPF bado haujaunganishwa na kuwa PSSSF. Hapo inapatikana hoteli ya kisasa kabisa, Gold Crest Hotel. Lakini kwa mbali kijua kinapochomozea hapo, hiyo ni hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, na jengo ambalo unalitazama hapa hivi sasa ni jengo ambalo linajengwa, linajulikana kama jengo la NSSF. Litakuwa jengo refu kuliko majengo yote jijini Mwanza, na hapa inasemekana itakuwepo hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Unaweza ukaona uzuri huu wa jiji la Mwanza, mandhari hiyo. Na hii ni fukwe ambayo tunaitazama katika eneo hili la Kamanga. Hapa hii unayoitazama maarufu kama Rock Beach, ni eneo maarufu na zuri kwa weekend, familia kupumzika. Wengi wamezoea kuita kwa Kishimba. Ni eneo zuri sana. Kuna beach moja tamu hapo, kuna apartment ziko hapo kwa wale ambao wangependa kukaa wanapokuja Mwanza. Ni eneo zuri sana. Mwanza imepambwa pia na mawe mazuri kama ambavyo unaona mawe haya katika ufukwe huu. Ukiwa unapita njia hii ya Kamanga, njia ya majini hii, unajionea uzuri huu wa mawe haya, jinsi ambavyo jiji la Mwanza linapendeza. Niko katika feri hii ya Kamanga, natokea Nyamagana kuelekea Sengerema, na hii unaoitazama ni BMGTV. Sehemu hii kuna feri ambazo zinapita hapa. Ni makampuni mawili. Kuna kampuni ya Kamanga ambayo inapaki eneo hili la Kamanga Feri, maarufu sana Kamanga, ufukwe huu wa Kamanga. Lakini kuna kampuni nyingine ambayo inaitwa Mkombozi, yenyewe inaanzia safari zake katika eneo la Mwaloni Kirumba kuelekea pia Sengerema. Hizi ni kampuni ambazo zinatoa huduma ya usafirishaji kwa njia hii ya majini katika eneo hili la Kamanga ndani ya Ziwa Victoria. Kwa watu ambao wanatoka Mwanza kuelekea mikoa ya Geita, wana option mbili za kutokea, kwa maana ya utokee njia hii ya Kamanga, njia ya maji, ama utokee Kigongo Busisi ambayo ni njia ya maji, ambako huko pia daraja la kisasa kabisa linajengwa pale, daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki na Kati, ambalo limepewa jina la daraja la JPM. Hizo ndizo njia ambazo unaweza ukapitia kama unatoka jijini Mwanza kwenda kwenye mikoa hiyo ambayo nimekutajia, kwa maana ya mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera, lakini pia nchi jirani Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, unaweza ukapitia hapo. Lakini kama ni ndani ya Mwanza, hata kama unatoka kutoka katikati ya jiji la Mwanza kwenda Sengerema, lazima upite kwa njia ya maji. Taswira hii nzuri ya jiji la Mwanza unaitazama hapo. Huu ni muonekano wa jiji la Mwanza kwa mbali kutokea Ziwa Victoria. Hapa chini kuna bandari, wasafiri ambao wanaenda Bukoba kwa kutumia meli yetu ambayo imekarabatiwa MV Victoria, safari yao inaanzia hapo. Muonekano huo ambao unautazama. Lakini kuna majumba mengine mazuri ambayo yanaendelea kujengwa. Nyuma ya milima ile ni makazi ya wananchi ambao wamejenga katika milima hii ambayo imezunguka jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza likizungukwa na milima kwa asilimia kubwa. Haya, hivi ndivyo safari yetu imeweza kukuonyesha kile ambacho kiko hapa kupitia njia hii ya Kamanga, ukiwa unatokea Kamanga Feri upande wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza kuelekea upande wa pili wa wilaya ya Sengerema. Zote ni ndani ya mkoa wa Mwanza, chini yake mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Mawe haya unavyoyatazama yanafanya mandhari ya jiji la Mwanza kuvutia na kuwa nzuri. Wanaokaa hapa wanapata upepo safi, upepo mwanana, mandhari nzuri na ya kuvutia.
Wanakaa katika maeneo haya yenye kuvutia kabisa. Karibu sana Mwanza. Vitu hivi unaweza ukavitazama, unaweza ukafanya utalii wa ndani. Kuna watu wanaweza kukuonyesha maeneo kama haya kwa uzuri zaidi. Watu wengi wamechangamkia fursa. Kuna boti ambazo huwa ziko hapa Kamanga. Ukitaka kutalii, kufanya utalii katika ziwa hili, kuna boti za kisasa hapa, unapanda, unalipia gharama kidogo za uendeshaji, unazunguka maeneo haya na kulitazama kwa uzuri ziwa Victoria. Kwa uchache japo ni kuonyeshe tu uweze kuifahamu nchi yetu hii ya Tanzania, japo kwa uchache tukiangalia hapa Mwanza. Huu ndio muonekano wa ziwa Victoria. Asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Hakika umeendelea kunifanya niendelee kukuletea vitu vya kuvutia. Ziwa hili kabla ya kuitwa Victoria lilikuwa na majina mengi yaliyotokana na wakazi ambao walikuwa wakiishi kando kando yake. Mfano Uganda, wengi walikuwa wakiliita kama Nalubale, lakini nchini Kenya wakazi wengi wa huko walikuwa wakiita Namulolwe. Lakini kwa Tanzania ziwa hili lilijulikana kama Ziwa Nyanza, baadaye likapewa jina la Malkia wa Uingereza Alexandrina Victoria, ambaye alitawala Uingereza kuanzia mwaka 1837 hadi mwaka 1901. Wakati wa ukoloni, fahamu ya kwamba malkia huyu alitumwa wapelelezi kuja Afrika, na ndipo mpelelezi John Hanning Speke pamoja na mwenzake Richard Francis Burton waliamua kufanya uchunguzi kuhusiana na ziwa hili, wakianzia upande wa kaskazini na kufika katika fukwe za ng'ambo ya pili kwa maana ya kusini, na hii ilikuwa ni mwaka 1858, na ndio wakawa wazungu wa kwanza kuandika historia juu ya ziwa hili. Baada ya uchunguzi, waliwasilisha ripoti kwa Malkia wa Uingereza ambaye ndiye aliwezesha shughuli nzima ya upelelezi, na serikali ya Uingereza ikaamua kuliita kwa jina la Victoria kama sehemu ya heshima ya kumwenzi kiongozi huyo. Lakini ziwa hili, Ziwa Victoria, lina upana wa kilomita za mraba zipatazo 69,584, japo eneo lote ambalo linapatikana maji ni kilomita za mraba 169,858. Upana ni kilomita za mraba 69,584, lakini eneo ambalo lina maji kwa maana eneo lote ni kilomita za mraba 169,858. Ziwa Victoria linakadiriwa kuwa na urefu wa kina kuanzia mita 80 hadi 84 ambazo ni sawa na futi 262 hadi futi 276. Ziwa hili limegawanyika katika nchi tatu kama ambavyo nimekuambia hapo awali, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Upande wa Tanzania lina ukubwa wa kilomita za mraba 33,700, hii ikiwa ni sawa na asilimia 49 ya ziwa lote. Lakini nchini Uganda ziwa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 31,000, ambapo hii ni sawa na asilimia 45 ya ziwa lote. Na kwa upande wa Kenya ziwa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 4,100, hii ni sawa na asilimia 6 ya ziwa lote. Ziwa Victoria linakadiriwa kuwa na aina zaidi ya 500 za samaki, japo tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika zinaonyesha kwamba asilimia 40 ya aina zote za samaki ziko mbioni kutoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kibinadamu na za kiasili. Ziwa hili lina zaidi ya visiwa 100 ambavyo hukaliwa na watu na vingine havikaliwi na watu, na nikufahamishe tu ya kwamba miongoni mwa visiwa vikubwa ni kisiwa cha Ukerewe ambacho hiki kimepewa hadhi ya wilaya kwa maana ya kiutawala ni wilaya ya Ukerewe, na ndani yake katika wilaya hii ya Ukerewe ambayo ni kisiwa kuna visiwa vingine vidogo zaidi ya 30 ambavyo vina watu pia. Unaweza ukaimagine ukapata picha. Ziwa hili ni la kwanza kwa ukubwa barani Afrika na la pili kwa eneo lenye maji baridi duniani baada ya ziwa Superior la Marekani ama Amerika Kaskazini, lakini pia ni ziwa la tatu kwa ukubwa katika maziwa yote duniani. Shughuli kuu ambazo zinafanyika katika ziwa hili ni uvuvi, usafirishaji ama usafiri, kama hivi ambavyo leo hii unaona mimi nasafiri kutoka Kamanga Nyamagana kwenda upande wa pili Sengerema kwa kutumia feri, lakini pia utalii, na hiki ambacho hata mimi mwenyewe nakifanya hapa ni sehemu ya utalii, na wewe ambao unanitazama ni sehemu ya utalii. Lakini pia kuna uvunaji Wa maji. Watu wamekuwa wakivuna maji kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, umwagiliaji, kutumia majumbani, lakini pia uzalishaji wa nishati kama umeme, na Uganda wamekuwa wakifanya hivyo pia. Lakini pia ziwa hili fahamu tu ya kwamba limekuwa likipokea maji yake kutoka mito miwili mikuu ambayo ni mto Mara lakini pia mto Kagera, na baada ya kupokea maji haya basi lenyewe linayamwaga katika mto Naili. Nitakwambia baada ya mto Naili maji haya yanakwenda hadi wapi. Endelea kuitazama BMG TV. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili tuendelee kuitazama Tanzania na maeneo yake mbalimbali yenye kuvutia, yenye kufurahia. Hii ni sehemu ya utalii wa ndani. Kama bado hujafika Tanzania, unaweza ukajionea uzuri wa ziwa hili. Kama bado hujafika Mwanza, unaweza ukajionea uzuri wa ziwa hili, Ziwa Victoria, kupitia BMG TV. Lakini pia ziwa hili linapata maji yake kama asilimia 80 hivi kutokana na mvua, na asilimia nyingine zinazobaki ni kutokana na mito kama ambavyo nimekutajia, mto Kagera lakini pia na mto Mara. Ziwa Victoria maji yake sasa, yani baada ya kuwa maji ya mengine yametokana na mvua, mengine yametoka mto Mara, mengine yametoka mto Kagera, maji haya baada ya hapa yanamwagika katika mto Naili, mto ambao pia ni tegemeo kwa mataifa mbalimbali ikiwemo hata Misri ambao wamekuwa wakitegemea ziwa hili. Lakini baada ya hapo maji yake yanaelekea katika bahari ya Mediterania ambayo ni sawa na umbali wa maili 4,000. Unaweza ukaona safari ya maji haya ya Ziwa Victoria. Ziwa hili pia unaambiwa limewahi kukauka mara kadhaa tangu lilipogundulika miaka takribani 400,000 iliyopita, na unaambiwa kwamba watu milioni 30 wamekuwa wakitegemea uwepo wa ziwa hili na wamekuwa wakikaa pembezoni mwa ziwa hili wakitegemea shughuli mbalimbali, wakitegemea maji yake. Shughuli ambazo nimekuambia ni kama uvuvi asilimia kubwa, lakini japo kwa uchache pia kilimo cha umwagiliaji, lakini pia na shughuli nyingine ambazo ni kama uzalishaji wa nishati kwa kutumia maji haya ya Ziwa Victoria. Hata hivyo, inaelezwa kwamba kuna baadhi ya matatizo yamewahi kulikumba ziwa hili, ikiwemo shughuli za kibinadamu ambazo zimekuwa zikitishia sana uharibifu wa viumbe katika ziwa hili, ikiwemo samaki ambao unaambiwa kuna aina takriban 500 wa samaki ambao wanapatikana katika ziwa hili. Takriban aina 500 wa samaki wanapatikana Ziwa Victoria. Lakini kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo tumekuwa tukizifanya na zingine za asili, inahofiwa kwamba takriban asilimia 40 ya samaki ambao wapo katika ziwa hili wako hatarini kutoweka. Moja kati ya shughuli za kibinadamu ambazo pia imekuwa ni changamoto sana ni uvuvi haramu, uvuvi wa kutumia sumu, uvuvi wa kutumia vilipuzi, ama shughuli nyingine za kilimo kama kilimo ambacho watu wamekuwa wakifanya pembezoni. Zile dawa wanazozitumia wakati mwingine zimekuwa ni hatarishi kwa viumbe hai katika ziwa hili. Sasa tunakaribia upande wa pili wa wilaya hii ya Sengerema. Muonekano huo kama ambavyo unauona hapo, hakika imekuwa safari nzuri, tumeweza kujifunza pamoja, tumeweza kuona vitu vingi. Feri hizo ziko upande wa pili zikiwa zimepaki. Hiyo ni feri ya Mkombozi ambayo nayo inaanzia safari zake kuanzia eneo la Mwaloni Kirumba kuja upande wa pili wa Sengerema. Lakini mimi niko upande wa feri hii ya Kamanga, nimeanzia eneo la Kamanga upande wa pili ule wa Nyamagana, na sasa naitazama fukwe hii ya upande wa pili wa Sengerema. Muonekano huu ambao unautazama hapo ndipo feri hizi za Kamanga zinakwenda kugota hapo ama kupaki hapo. Kivuko hiki cha Kamanga Feri ndicho tulichopanda wasafiri ambao tumetokea Nyamagana. Abiria wengi wamekuwa wakitumia njia hii kwa ajili ya kuvuka kwenda katika maeneo mbalimbali. Nashukuru sana kwa kuitazama BMG TV. Mimi naitwa George Binagi. Subscribe, share, comment video hii. Kumbuka maoni yako ni sehemu ya kuboresha kazi hizi ambazo tumekuwa tukizifanya. Lengo na dhumuni letu ni kukuonyesha uzuri wa Tanzania, kukuonyesha maeneo mengi na mbalimbali ya Tanzania, ili Watanzania tuifahamu Tanzania yetu na wageni waifahamu Tanzania yetu. Bye.